Umuhimu wa kudumisha amani katika nchi. Ukiwa na amani, mambo mengine yote unayoyataka yatapata wepesi. Ikikosekana amani, hakuna litakalofanyika. Si maendeleo tu, hata ibada hazifanyiki. Kwa hivyo ninashukuru kwamba msisitizo umeweka katika swala la wananchi kudumisha amani katika nchi. Imetolewa mifano ya nchi kadhaa ambazo hakuna amani na tunaona kupitia vyombo vya habari kule hata kuabudu wanashindwa, kuachilia mbali mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hivyo tudumishe amani. Lakini la pili lilozungumzwa ni swala zima la kudumisha ibada zetu baada ya mwezi wa Ramadhani. Tumejifunza, tumetekeleza mambo mengi makubwa makubwa ya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Tuna wajibu wa kuyaendeleza katika miezi iliyobaki. Kwa hivyo nisiendelee kwenye eneo hilo. Imamu khatibu wetu leo ameyaeleza vizuri, sote tuyazingatie. Kwa waumini mnachanga, basi na mimi nitakuungeni mkono itakapokamilika ile ramani, ili tuweze kwa pamoja kujenga kile ambacho kitapaswa kujenga hapa, iwe msikiti wa kuonyesha, wa kuongeza ukubwa, lakini vile vile eneo la jamii kwa masuala ya jamii yanayofanyika hapa na madrasa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo ahadi yangu kwenu, inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na uwezo, nitakuwa mmoja katika ambao tutashirikiana katika kukamilisha azma yenu hiyo.
Tunapohimizana kufanya hizi ibada za kheri, wallahi utazifanya pale ambapo pahali pana amani, pale pahali ambapo pana utulivu, pale pahali ambapo pana kinaa na imani katika nafsi, hata kama hali yako ya kiuchumi ilikuwa ndogo kiasi gani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha muafa fi jasadi, atakaye pambazukiwa asubuhi muafa fi jasadi, yuko salama kwenye mwili wake, saliman fi sirbi, amesalimika katika maeneo yake anayoishi. Ndugu wa Kiislamu, tuna amani kwenye maeneo yetu, tuna kheri kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, amani ambayo inaongozwa na rais wetu. Mwenyezi Mungu amzidishe kila la kheri, amzidishe uadilifu na kuisimamia hii amani, ili tuzidi kuingia katika kheri katika muda wote wa maisha yake. Ndugu wa Kiislamu, man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirbi yamliku quta yaumihi wa lailatihi, aliyepambazukiwa asubuhi mzima wa afya kwenye mwili wake, yuko salama katika maeneo yake na anamiliki kuta yaumi wa lailati, hana alichokuwa nacho cha utajiri zaidi ya chajio chake cha usiku na mchana. Kuta yaumi wa lailati. Nini anasema Mtume swalla sallam? Faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo amepewa dunia na kila kilichokuwa ndani yake. Ndugu wa Kiislamu, hebu tutizame na kuangalia katika nchi tofauti, tutizame kwa ndugu zetu kule Palestina, tutizame katika maeneo ya kila aina ya Iraq, Azerbaijan, wapi na wapi, maeneo mengi sana kwenye jamii na katika dunia hii, kila pahali watu wanaishi kwenye mazingira yaliyokuwa mazito. Wallahi wewe mwenyewe ukiyaona machozi yatakutoka kama una imani, au kwa uchache utaathirika katika nafsi yako. Ndugu wa Kiislamu, rejesha kwenye mazingira yako. Unapopata kiongozi ambaye anadumisha amani katika eneo lako, basi shukuru na muombee dua ili Mwenyezi Mungu amzidishe kheri na imani, na vile vile tumsaidie katika kuikuza hii amani katika maeneo yetu ili tufanikiwe sote, kwani utulivu unaopatikana, ibada zinaweza kufanyika, biashara zinaweza kuendelea,